Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Wa Tanzania Assemblies of God kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe Jehova? Mponyaji mwema kama wewe ni nani? Ni nani kama wewe Mwokozi wetu? Sasa hakuna kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Nasema hakuna kama wewe Bwana. Haleluya.
Twende wote mbele za Bwana kwa ajili ya kufungua ibada yetu, na askofu wetu Dr. Masawe atakuwa anatuongoza kwenye maombi haya.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mkuu, uliyetukuka sana juu ya makerubi na uumbaji wote, Mungu unayetamalaki mbingu zote na nchi, wewe ndiye mzee wa siku, usiye na mwanzo wala usiye na mwisho, Baba yetu wa milele. Tuko katika uwepo wako asubuhi ya leo, e Bwana, twakualika ukaitawale ibada hii, twakualika ukaisimamia ibada hii, twakualika ukaiongoze ibada hii. Gusa mioyo ya watu wako, e Bwana, tufundishe mapenzi yako na njia zako, tutie nguvu
Uponyaji wako, tunautazamia uzima wako, tunautazamia uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu ni wakati mzuri ambao inawezekana unahitaji uponyaji, inawezekana unahitaji mguso wa namna ya kipekee, inawezekana kuna jambo kwenye maisha yako asubuhi ya leo unatamani Mungu apate kufanya maingilio. Maandiko yanasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa, akiomba kwa bidii. Eliya akaenda kutafuta uso wa Bwana, akamtuma yule kijana, akaenda mara ya kwanza hakupata kitu, akaenda mara ya pili hakuona kitu, akaenda mara ya tatu hakuona kitu, akaenda mara ya nne hakuna alichoona, akaenda mara ya tano, hatimaye mara ya saba kaona wingu kama mkono wa mtu. Inawezekana mtu wa Mungu umetafuta mguso wa Bwana, mara ya kwanza haukuona kitu, mara ya pili haukuona kitu, mara ya tatu haukuona kitu. Inawezekana umeshatoka mbele mara kadhaa, lakini nani ajuaye siku ya leo ndio ile siku ambayo unaposogea mbele za Bwana na muujiza wako uko tayari. Inawezekana kuna mahali panauma katika mwili, kuna shida kwenye familia, kuna shida umepata taarifa usiku wa leo na umeamini moyoni mwako ya kwamba ninaposogea mbele zako Bwana asubuhi ya ibada ya leo, Mungu nikapokea uponyaji wangu, Mungu nikapokea mguso wangu. Inawezekana hata uliomba kabisa ukasema, Bwana, hii leo ikawe ni siku yangu. Kama unajisikia unahitaji kuponywa asubuhi ya leo, unatamani kuponywa asubuhi ya leo, unatamani kuponywa asubuhi ya leo, na kuna jambo linaumiza moyo wako, naomba uchukue hatua hii sasa, usogee hapa mbele za Bwana na Bwana atakugusa siku ya leo. Hii ndio ile siku ambayo umekuwa ukisubiri. Utapanga mstari mmoja hapa wa mbele, na viongozi wetu walioko madhabahuni watakuja kusimama mbele yako. Waliwahi kwenda lakini hawakupata, lakini sasa hii ni zamu yao na hii ni siku yao. Ninaiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu katikati yetu Bwana.
Adui, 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 achia adui, achia adui, ushinde adui katika jina la Yesu Kristo. Unaguswa na mkono wa Bwana sasa, mahali popote uliposimama, unaguswa sasa, unaguswa sasa, unaponywa sasa, unafunguliwa sasa, unawekwa huru. Yale maumivu yaliyokuwa kwenye mwili wako yamepotea katika jina la Yesu Kristo. Yale mateso yaliyokuwa kwenye miguu yako yamepotea katika jina la Yesu. Umefunguliwa, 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 umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iko mahali hapa, iko nguvu nyingi za kutosha mahali hapa. Tunazikemea kazi za adui, tunazikemea kazi za adui, tunazivunja kazi za adui, tunazisambaratisha kazi za adui katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunazivunja kwa jina la Yesu, kwa sauti ya chini. Vikapariabashandarabakoriabasika mononokoriabasaitarababa vikapariabashatara vikaporiabasika vikapariabashataraba vikapariabashataraba vikaporiabasitarabo vikapariabasataraba vikaporiabasikatarabo vikapariabashandaraba vikaporiabashekata vikaporiakasikata vikapariabashekarabo vikapariabashikata akasikatarababa. Ukafunguliwe kabisa, ukaponywe kabisa, ukaguswe kabisa, ukawekwe huru kabisa katika mamlaka ya jina la Yesu. Asante Baba, wewe ni Bwana. Maandiko yanasema